Okay, wapendwa katika Kristo, naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake kwa kila mmoja wetu. Ninaomba ili kwamba nichukue fursa hii ili kwamba tuweze kuangalia jambo ambalo niliweza kumsikia rais wetu wa nchi yetu ya Kenya akizungumza, na nikaona ya kwamba anazungumza kiunabii wa Biblia, na labda huenda aelewi ya kwamba anazungumza kiunabii wa Biblia, na hivyo naomba nichukue nafasi hii ili kwamba tuweze kuangalia kile ambacho alichozungumza na tuangalie, je, maandiko anasema nini kuhusiana na hicho. Maana alizungumza baada ya mahubiri ambayo alisikia mhubiri ama pastor aliyezungumza ama aliyehubiri katika kanisa la AIC. Na hivyo naomba kwanza, kabla tujamsikiza, tuombe, kisha tumsikize anavyosema, alafu pia tuangalie Biblia nayo inasema nini. Basi watu wa Mungu, acha tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya neema na fadhili zako kwa kila moja. Asante kwa nafasi ambayo umetujalia ili kwamba tuzidi kuelimika katika neno lako, unabii wa Biblia ambayo ni taa ing'ayo mahali penye giza tunapochunguza, na tunafanya vema hata kupambazuke na nyota ya asubuhi kuzuka ndani ya mioyo yetu. Neema yako itutoshe tunapoangalia jambo hili, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi naomba kwanza umsikilize rais wa nchi yetu ya Kenya anasema nini, basi hatimaye tutakuwa wenye kuangalia maandiko nayo anasema nini. Asante.
Sababu yale mahubiri tumepata hapa siku ya leo, vile Daudi pale nyuma alikabiliana na simba, alafu akakabiliana na mbweha ama ni bea, nyumbu. Kama ingekuwa kawaida, angekuwa baada ya kukabiliana na simba angekuwa anafurahi ya kwamba amemaliza kazi, lakini kumbe kulikuwa bado Goliath ako mbele anamngojea. So mimi nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ametuhakikishia ya kwamba vile tulifaulu wakati huo mwingine, na hata hapa mbele, hapa kwa Goliath hapa mbele, Mungu pia atatupatia ushindi. Na ndio nataka niseme bila kusita, niwaambie ndugu zangu wa Kenya, pale tumekuwa na changamoto na tumekuwa ni taifa ambayo inamcha Mungu, na katika kumcha Mungu, Mungu ametutoa katika hatua moja akatufikisha hatua ingine. Na hata hapa mbele mahali tunaona kuna changamoto pia, na Mungu atatuonekania, na hata hiyo kiwango ingine Mungu atatufikisha. I have no doubt in my mind that God is going to give us victory even in the challenges that we have as a nation. The same way He has lifted us from one stage to another, I am confident that God is going to lift us even to the next level as a nation. Nataka pia niseme kwa sababu hata kanisani kuna changamoto. Wakenya wengi wa Kristo wanajiuliza maswali, kuliendaje? Kulifanyika nini pale kanisani? Mpaka leo tuko na makaburi, wananchi wengi wamepita sasa, wananchi 200 wamepoteza maisha yao katika mahali ambapo mambo ya Mungu yalikuwa yanazungumziwa. Nataka niambie kanisa la taifa letu la Kenya, Hata hii changamoto na hii wingu ya giza, Mungu atatusaidia, tutainuka na tutaenda hapo mahali pengine tena. And as a government,
Basi baada ya mpendwa kumsikiliza rais wa nchi yetu ya Kenya vile alivyosema, basi wacha tuangalie, je, huenda alikuwa anazungumza kiunabii asielewe nini kinaendelea, na kwamba Biblia imeweka unabii huo na ya kwamba tunahitaji kuelewa. Kwa sababu alikuwa anazungumzia kuhusu Daudi, jinsi alivyomuua simba, akaua ndubu, alafu hatimaye ama mwisho wake anamalizana na mtu ambaye anaitwa Goliathi. Sasa jambo hilo wacha kwanza tuangalie ni wapi imeandikwa katika Biblia, kisha tuangalie jambo hili la Daudi lilikuwa linalenga nini. Hebu tusome kitabu ni cha Samueli wa kwanza 1 na mstari wake Samueli wa kwanza samahani 17. Samueli wa kwanza 17, na naomba kisa hicho unaweza soma kwa wakati wako hiyo Samueli wa kwanza 17, lakini naomba mimi nisome kwa haraka tu kuanzia mstari wake wa 36, na inasema hivi: Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Na Bwana atakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo Daudi akawa ya kwamba amezungumza akasema ya kwamba aliweza kuua simba, akaua ndubu, na mwisho anakuja kumalizia na Mfilisti ambaye anatukana watu wa Mungu Israeli. Na hivyo ukiangalia kwenye maandiko, Daudi hili aende akakabiliane na yule Mfilisti ambaye alikuwa anaitwa Goliathi. Sikiza nini alibeba. Maana Sauli aliyekuwa kiongozi wa Israeli ama akisimamia uongozi wa watu wa Mungu alitaka kutumia vyombo vya vita kumvalisha Daudi. Daudi akamwambia, mimi siwezi kupigana nikitumia hivyo. Lakini kuna kile Daudi alitumia kwa ajili ya kupigana na dubu, kupigana na simba, na hatimaye akapigana na Mfilisti huyu ambaye anatukana watu wa Mungu, anaitwa Goliathi. Sasa naomba tusome mstari wake ni 40, maana ukisoma 38 kuteremka hapo ndio Sauli anajaribu kumvalisha vitu ambavyo atatumia kwa ajili ya vita, lakini akavikataa Daudi. Daudi akiwa mtumishi wa Mungu, sikiza nini alitumia. Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano. Kwa hivyo shika hiyo point ya kwamba alichukua mawe matano. Mawe matano. Inasema akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsongelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena hana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni umbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mfilisti huyu ambaye alikuwa anaitwa Goliathi alikuwa na miungu yake. Tushike hiyo point ya kwamba alikuwa na miungu yake, aliwatukana watu wa Mungu. Maandiko yanaendelea kusema, Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Kwa hivyo Daudi anasema anakuja kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi ama Bwana wa majeshi, na ni Mungu wa majeshi ya Israeli ambao yule Mfilisti alikuwa anawatukana. Na hivyo maandiko yanaendelea kusema, siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Kwa hivyo tunaona vile Daudi anavyosema atakavyoweza kushindiwa ama vile Bwana atamshindia katika vita hivyo vya kumalizana na Mfilisti huyu na watu wake ambao anaongoza kikosi chake. Sasa nataka uangalie, Daudi alichukua mawe matano akienda kupigana Mfilisti, lakini hakutumia mawe tano, alitumia ngapi? Sikiza, inaendelea kusema mstari wa 49, Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifundifundi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Filisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akauvuta alani mwake, akamuua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Kwa hivyo Daudi alitumia jiwe moja, mawe tano alikuwa amebeba, lakini alitumia jiwe moja. Mawe matano ina maana ya kwamba alikuwa akabiliane na nguvu tano, lakini alitumia mawe moja kumalizana nguvu hiyo ya mwisho, ambayo ndiyo ya mwisho kukabiliana nayo ilikuwa ni Mfilisti ambaye alikuwa ni Goliathi. Sasa nataka uangalie, ukisoma kitabu ni kile cha Mhubiri, kitabu ni kile cha Mhubiri, nataka uone kuna fundisho hapa kubwa sana ambayo labda watu wengi wanaodai kuamini Biblia hawaelewi ya kwamba kuna fundisho kubwa katika maisha hayo ya Daudi na katika jambo hilo. Ukiangalia kitabu cha Mhubiri 1 na mstari wake ni ule wa 9, inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Paulo anazungumzia jambo hilo hilo tu, anasema Wakorintho wa kwanza 10:11 ya kwamba mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano na yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hivyo ya kwamba kuna mambo ambayo yalifanyika katika Biblia na yalifanyika kwa ajili ya mifano na yakaandikwa ikiwa kwa ajili ya kutufundisha sisi na kwa onyo kwetu kipindi cha mwisho duniani. Jambo hilo hata Isaya anazungumzia. Isaya 42 na mstari wake ni wa 9. Isaya 42 na mstari wake ni wa 9, maandiko anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha ya kwamba mambo ya kwanza yamekuwa, naye anahubiri mambo mapya, na kabla mambo hayajatokea anatupasha habari zake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu anatumia mambo yaliyofanyika kutuonyesha nini kinaendelea kufanyika kipindi cha mwisho duniani. Kitabu cha Isaia 46 na mstari wake ni wa 9. 46:9, kitabu cha Isaia. Maandiko anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hivyo kitabu cha Isaya 46:9, Mungu anatuambia tukumbuke mambo ya zamani za kale katika historia. Maana ni Mungu wala hakuna aliye kama yeye, anatangaza mwisho tangu mwanzo. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado anatupasha habari ya mambo hayo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mambo yanayofanyika kipindi cha duniani ni mambo ambayo tayari yalifanyika kwa njia ya mifano katika Biblia na yakaandikwa ili kutusaidia kuelewa jambo fulani. Sasa simba, ndubu wanapatikana wapi? Kwa nini Daudi anabeba mawe tano na ya tano ndiye anamalizana nayo, anamalizana na Mfilisti huyu nayo? Sasa hebu tuangalie kitabu cha Danieli. Danieli 7, maana ukisoma kitabu cha Mathayo 24 na mstari wake ni wa 14 na 15, Yesu akasema, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hivyo wanyama walionekana, wanyama ambao waliingilia wana wa Israeli walikuwa ni simba, ndubu, chui na mnyama wa kutisha na hatimaye pembe mdogo. Danieli 7 kuanzia 1 mpaka mstari wake ni wa 7. Na Mungu alikuwa hata mstari wa 8. Na Mungu alikuwa ametangulia kutabiri kwa kinywa cha Musa kwenye kitabu ni kile cha mambo ya Walawi. Akasema hivi, Walawi 26 na mstari wake ni wa 22. Inasema hivi, kitabu cha mambo ya Lawi 26 na mstari wake, wache nianzie 21. Nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu, Mungu akizungumza na Israeli akawaambia, nanyi ikiwa mwenenda kinyume changu wala mtaki kunisikiliza, nitaleta mapigo mara 7 zaidi juu yenu kama dhambi zenu zilivyo. Nami nitaleta wanyama wakali kati yenu ambao watawanyang'anya watoto wenu na kuharibu wanyama wenu wa kufungwa na kuwapunguza muwe wachache hesabu yenu. Njia zenu zitakuwa ni ukiwa. Kwa hivyo Mungu akasema atainua wanyama wakali juu ya wana wa Israeli. Wanyama wanapoinuka walikuwa ni tishio kwa Israeli. Mnyama wa kwanza, Hosea pia amezungumza jambo hilo. Wacha niangalie Hosea ndio twende Danieli sasa. Ndio nikuonyeshe nini kinafanyika kipindi cha mwisho duniani, na wakati hata rais wa nchi yetu anavyozungumza hivyo, analenga kile kinaenda kufanyika kipindi cha mwisho duniani, asijue. Asijue. Wacha nikuonyeshe. Uangalie kitabu, tunaangalia kitabu cha Hosea kwanza, ndio turudi Danieli nikuonyeshe nini kilikuwa kinaendelea kitabu cha Danieli. Kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea. Hapo ndio nataka tusome 16 natumai. Kitabu cha Hosea, samani 13. Mstari wake ni wa 6. Kitabu cha Hosea 13:6 mpaka mstari wake ni wa 8. Kwa kadiri ya malisho yao, hao ni wana wa Israeli, kwa kadiri hiyo walishiba, walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi, basi nimekuwa kama simba kwao. Mnyama wa kwanza simba. Kama chui nitavizia njiani, nitakutana nao kama dubu aliyenyang'anywa watoto wake, nami nitararua nyama ya mioyo yao, na huku nitawala kama simba, huyo mnyama mkali atawararua. Kwa hivyo hata Hosea alionyeshwa wanyama. Angalia, hata Hosea alionyeshwa wanyama.
Sasa hebu angalia Danieli 7, maana Yesu alisema atakayesoma kitabu cha Danieli ataelewa na atafahamu kitu kinaitwa chukizo la uharibifu. Danieli 7 kuanzia mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake wa 8 inatuonyesha kwamba Danieli katika maono alionyeshwa wanyama wakubwa wane wakitoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza simba, wa pili kama ndubu, wa tatu kama chui, mnyama wa nne wa kutisha, na baadaye pembe mdogo. 5. Daudi alichukua mawe 5. Kwa hivyo kama Daudi baadaye ili akabiliane na Mfilisti aliyekuwa anatukana watu wa Mungu, kama tukiangalia maandiko, kama Daudi alibeba mawe 5 na aliua simba na akaua ndubu kabla afikie Mfilisti yule Goliathi aliyekuwa anatukana watu wa Mungu. Swali, unaona ni kama alikuwa ameua simba, ndubu, wanyama wengine ambao angekabiliana nao kabla afikie Mfilisti ni wagani? Alikuwa ni chui, mnyama wa tatu. Mnyama wa nne aliyefaa kukabiliana naye ni mnyama wa kutisha. Baadaye amalizana pembe mdogo, na pembe mdogo ndiye ako na kinywa cha kunena maneno makuu. Tutaenda pale ili uone. Na pembe mdogo ndiye anatukana Mungu, anatukana jina lake na kutukana hata watu wa Mungu. Kwa hivyo yule Goliathi ni sawa na pembe mdogo wa Danieli 7. Hebu angalia Danieli 7, wale wanyama, maana Danieli ni maono alionyeshwa. Swali, maono alionyeshwa Danieli, maono alionyeshwa Danieli, alionyeshwa maono ambayo hayo maono Mungu anasema kitabu ni kile cha Hosea 12 mstari wake wa 10, ya kwamba nami nimenena manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii kama vile Danieli nimetumia mifano. Kwa hivyo Mungu anatumia mifano. Kwa hivyo hawa wanyama simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha na pembe mdogo ni mifano. Hawa wanyama anasimamia nini? Danieli 7:17. Wanyama wakubwa walio wane ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo Mungu alikuwa anamuonyesha Danieli kuna wanyama wane, serikali nne zitakazotawala dunia kabla ya historia ya dunia kufungwa. Serikali nne. Lakini baadaye kutainuka serikali pembe mdogo. Kwa hivyo ifike serikali ile ya nne kuinuka serikali ya pembe mdogo, serikali ya tano. Na hiyo ndio inatukana Mungu. Nataka nikupeleke polepole ili uelewe jambo hili vizuri. Sasa hebu angalia Danieli 7:23, maandiko anasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme juu ya dunia, na ndio maana mfalme yeyote ama kiongozi yeyote ambaye ukisoma kitabu cha Zaburi, ambaye anakosa kumheshimu Mungu na anakosa kuwa na ufahamu, angalia, anafanishwa na mnyama. Kitabu natumani cha Zaburi kama sijakosea. Wacha nione Zaburi. Zaburi ngapi ile ambayo nataka tusome? Zaburi. Cha nifike nione kama nitaiona. Samahani sana, wacha nione kama Zaburi 49 na mstari wake wa 20. Maandiko anasema hivi, mwanadamu mwenye heshima iwapo ana akili amefanana na wanyama wapoteao. Kwa hivyo mwanadamu aliye na heshima, anayepewa heshima, iwapo hana akili, maandiko anasema anafanana na wanyama wanaopotea. Na mtu akitaka kuwa na hekima ama akili nzuri, lazima akubali kuongozwa na Mungu. Na hivyo wapendwa, kwa hivyo Daudi alipokuwa anakabiliana na simba, ndubu, baadaye ilikuwa ni chui, mnyama wa kutisha, hatimaye pembe mdogo. Wacha tuangalie, je, pembe mdogo anatukana Mungu na watu wa Mungu kama vile yule Mfilisti Goliathi alipokuwa anafanya? Ndiyo, wapi? Kitabu cha Danieli 7. Wacha tuanzie pale. Danieli 7 Tuanze kuchambua polepole tu. Danieli 7 na mstari wake, nataka uangalie kwa makini. Danieli 7 mstari wake ni wa 7. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye weza mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyanga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, naye ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Kwa hivyo pembe mdogo ako na kinywa cha kunena maneno makuu. Maneno makuu ya namna gani? Maneno makuu ya namna gani? Ufunuo 13 inatuonyesha serikali ingine ambayo inafananishwa na mnyama ambaye ni mnyama mwenye nambari 666. Ni sawa na serikali ya pembe mdogo. Yohana alipoonyeshwa alionyeshwa serikali ile ile tu, maana tabia za pembe mdogo ndio tabia za serikali ya Ufunuo 13. Hebu angalia, wanafanana kwa tabia. Ufunuo 13 na mstari wake ni wa 5, inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Mstari wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Kwa hivyo pembe mdogo ako na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, ako na kinywa cha kutukana Mungu, kutukana jina lake, maskani yake na kutukana mpaka watu wa Mungu. Naona pembe mdogo, serikali ya pembe mdogo. Wanyama wakubwa wane ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Kwa hivyo falme nne zinafaa kutolewa dunia kabla historia ya dunia kufungwa. Lakini hizi falme nne, ufalme wa nne unainuka ufalme mwingine mdogo wa pembe mdogo katikati ya ule ufalme wa nne. Kwa hivyo ndio maana Daudi alichukua mawe 5. Sasa angalia, mfalme wa nne anainuka katika ufalme ule wa mfalme wa tano anainuka katika ufalme ule wa nne. Sasa hebu angalia hao wanyama wakubwa wane, simba ni ufalme gani? Simba ni ufalme gani? Na ni ufalme gani wa kwanza kuingilia watu wa Mungu Israeli? Wacha tuanze polepole kitabu cha Yeremia. Ufalme wa kwanza unafananishwa na simba. Simba ni ufalme gani? Yeremia 50:17. Maandiko yanasema hivi: Israeli ni kondoo aliyetawanywa, simba wamemfukuzia mbali. Kwanza mfalme wa Ashuru amemula, na mwisho Nebukadneza huyu mfalme wa Babeli amemvunja mifupa yake. Kwa hiyo simba ni ufalme wa Babeli, mtawala wa kwanza katika ufalme ule. Angalia ufalme wa Babeli. Kwanza tunaona Israeli wametawanywa. Kwanza walioanza kutawanywa ni yale mataifa 10 baada ya Israeli kugawanyika mara mbili. Mali ingawanyika sehemu mbili. Ya kwanza ikawa na mataifa 10 ambao ni Samaria, walioitwa Northern Kingdom. Hao walienda upande wa kaskazini. Alafu wale waliobaki upande wa chini, upande wa kusini, wakaitwa Yuda. Ndio Wayahudi, Yuda. Yuda ndio walibaki makabila mawili, Yuda na Benjamin, wakaitwa taifa moja la Wayahudi. Kwa hivyo angalia, Israeli, yale mataifa 10, Samaria ndio wa kwanza kuchukuliwa mateka na Ashuru ama Asiria, wakachukuliwa mateka wakapelekwa Babeli, maana Babeli ndio serikali iliyotakuwa inatawala. Kisha baadaye Nebukadneza mfalme wa Babeli akaenda akachukua yale mataifa mawili kule Yerusalemu, wakapelekwa pia Babeli. Kwa hivyo ufalme wa kwanza wa simba ni ufalme wa Babeli. Kwa wakati wako pia unaweza soma kitabu cha Yeremia 4 mstari wa 6 na wa 7 na Yeremia 25 mstari wa 9, uone serikali ya kwanza kutawala dunia, serikali ya Babeli inafananishwa na simba. Serikali ya pili kutawala dunia nzima ilikuwa ni serikali gani baada ya serikali ya Babeli? Kitabu cha Danieli 5:25. Nataka hili jambo niliweke kwa njia ya ufupi ambayo itaeleweka, na ili kwamba watu waelewe ya kwamba historia ya dunia imeelezwa katika Biblia vizuri tu kwa wale ambao wanasoma Biblia kwa makini na kuangalia unabii wa Biblia, kama vile Yesu alivyosema, wale watakaosoma kitabu cha Danieli Nabii Danieli wataelewa. Kwa hivyo Danieli ni kitabu cha unabii, kimeandikwa kwa ajili ya mifano, maono ambayo Danieli alionyeshwa. Hata kitabu cha Ufunuo pia kimeandikwa kwa ajili ya mifano. Watu wasipoelewa mifano hiyo hawataelewa unabii wa mwisho duniani. Na ninasoma, angalia. Kwa hivyo ufalme wa kwanza Babeli, ufalme wa pili baada ya Babeli kutawala, ufalme wa pili ulioingia kutawala dunia nzima ni gani? Tutakumbuka ya kwamba kitabu cha Danieli 5 kuanzia 1, baada ya Nebukadneza kufa kwake aliyekuwa mtawala wa ufalme wa Babeli, kuliinuka mfalme mwingine katika ufalme wa Babeli aliitwa Belshaza. Akaamua kutengeneza karamu kubwa, akaanza akamdharau Mungu wa mbinguni, akatumia vyombo vya hekalu la Mungu vilivyotolewa kule Yerusalemu, akaamua kuvitumia kunywea pombe katika karamu yake, akasifu miungu ya dhahabu, fedha, mawe na vitu kama hivyo, vitu vilivyochongwa na kwa ustadi na akili za wanadamu zimechongwa. Akaheshimu miungu ya kuchonga. Angalia 5:25 inasema, baada ya kuwa amefanya hivyo, akaona kitanga cha mkono kikakuja kikaandika ukutani, kikaandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Maana yake nini? Danieli 5:25. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Danieli anatafsiri Mene, Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha. Kwa hivyo ufalme wa Babeli uliokuwa unaongozwa wakati ule na Belshaza ukakomeshwa. Maandiko yanaendelea kusema Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepungua. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Waamedi na Waajemi. Kwa hivyo Medo Persian Empire wakaingia kula dunia, Waamedi na Waajemi. Mstari wa 30, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Kalidayo akauawa, na Dario Mumedi akaupokea ufalme, naye umri wake ulikuwa na miaka 62. Kwa hivyo ufalme wa Wamedi na Wajemi ukaingia kula dunia ukiongozwa mara ya kwanza na Dario mfalme. Baadaye akaingia Koreshi, hiyo ni Danieli 11 kuanzia 1. Baada ya Koreshi akaingia Dario Muhamedi Mwajemi, maana yule alikuwa Dario Muhamedi, akaingia Koreshi Mwajemi, akaingia pia baada ya Koreshi akaingia Muhamedi, Dario Muhamedi, alafu baadaye akainuka Artashasta, alafu Ahasuero mfalme. Sasa hebu angalia katika ufalme wa Medi na Wajemi, baada ya ufalme wa Medi na Wajemi, mimi nakupelekea historia tu kwa haraka ili nikuonyeshe vile Mungu ameweka historia ya dunia katika Biblia. Ufalme wa Babeli ili ushike dunia nzima ilianza ni mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539. Ufalme wa Wamedi na Wajemi ukachukulia pale 539 AD kutoka samani BC, kabla ya Kristo. Kutoka pale ufalme ule wa Wamedi na Wajemi ukaisha, ukatawala mpaka mwaka wa 331, ukainuka ufalme mwingine. Huo mwingine ulioinuka ni gani? Danieli akaonyesha maono mengine ili kuonyesha ufalme uliofuata kutawala ni gani katika Danieli 8 ambao unafananishwa na chui, Danieli 8:20. Lakini kwa wakati wako unaweza soma Danieli 8 kuanzia 1 kuteremka, uone Danieli 8 inarudiwa kuonyesha ufalme mwingine ulioinuka baada ya ufalme wa Medi na Wajemi. Danieli 8:20, maandiko anasema yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizo ndizo ufalme wa Medi na Wajemi. Kwa hivyo ufalme wa Medi na Wajemi baadaye pia ukafanishwa, kando na kufanishwa na mnyama anaitwa dubu bear, pia ukafanishwa na mnyama anaitwa kondoo mume katika Danieli 8. Danieli 8:21, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Uyunani. Kwa hivyo baada ya ufalme wa Medi na Wajemi unainuka ufalme wa Uyunani, Grecian Empire, ufalme wa Ugiriki. Danieli 11 inatusaidia kuelewa zaidi. Kitabu cha Danieli 11 na mstari wake kuanzia wa kwanza. Nataka nisome mpaka mstari wa 4. Inasema, tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Muumedi nalisimama ili kumthibitisha na kumtia nguvu, nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi. Kwa hivyo baada Muhamedi, Dario, alafu Uajemi wakainuka wafalme watatu katika ufalme huo mmoja wa Medi na Uajemi. Naye andika la kusema watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote, naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Na mfalme hodari atasimama katika ufalme wa Uyunani. Mfalme hodari aliyesimama katika ufalme wa Uyunani aliitwa Alexander the Great, Iskanda Mkuu, Alexander the Great.
Yalisimama katika ufalme wa Yunani. Baada ya ufalme wa Yunani unainuka ufalme mwingine wa mnyama wa kutisha, ufalme wa nne. Ufalme huu unafananishwa na mnyama wa kutisha aliye na meno ya chuma. Ndio maana ufalme wa nne, Danieli 2 mstari wa 40. Ufalme wa nne unafananishwa na chuma, Danieli 2:40. Sikiza kwa makini, Danieli 2 na mstari wake ni ule wa 40. Maandiko yanasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma. Kwa hivyo ufalme ulio na nguvu mfano wa chuma, Musa alikuwa ametabiri habari zake kwamba ufalme wa mwisho, ufalme wa nne utakuwa wa chuma. Akasema Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake ni wa 47. Maandiko anasema hivi ya kwamba kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako watakaowaleta Bwana juu yako kwa njaa, kwa kiu na kwa uchi na kuhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika kongwe la chuma. Kwa hiyo ufalme wa nne unafananishwa na chuma na ni adui kwa Israeli, na wanapoletwa wataweza kufanya Israeli wawe na uhitaji wa vitu vyote, watapatwa na njaa na kiu. Ukiangalia serikali ya Babeli, wana wa Israeli walipokuwa utumwa Babeli hawakukosa chakula, maana hata Mungu aliangiza samani mfalme Nebukadneza aliangiza ya kwamba hata Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wapewe chakula cha kifalme wale. Kwa hivyo hawakukosa chakula. Katika ufalme wa Medi na Wajemi hawakukosa chakula. Kwa nini? Maana hata Danieli alikuwa mmoja wa wakubwa aliyochaguliwa katika ufalme wa Medi na Wajemi, na ya kwamba hata katika ufalme ule baadaye aliinuka Esther kutoka Israeli akawa malikia. Kwa hivyo hakuwa na uhitaji wa vitu, walikula chakula kushiba. Na hata ni katika serikali ile ndiyo Mungu alitumia Dario, akatumia Koreshi na akatumia Artashasta watoe amri ili kwamba Yerusalemu ikajengwe, na wakapewa mpaka vitu za kwenda kujenga Yerusalemu tena upya. Kwa hivyo hakuwa na uhitaji wa vitu vyote. Lakini serikali gani Israeli waliofia sana itawachukua mateka na huyo inahitaji wa vitu? Kitabu cha Yohana 11. Yohana Injili 11. Ni taifa gani inafananishwa na chuma, Iron Monarchy, ambayo ni serikali ambayo Israeli waliofia sana kuwatawala na kuwashika mateka? Inasema kitabu cha Yohana 11:47, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya barasa, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu anafanya ishara nyingi, Yesu huyo. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. So wakuu wa makuhani na Mafarisayo walifikiria kwamba wakikataza watu kuamini Yesu ndiyo Roma haitawachukua mateka na kuondolea mahali pao na taifa lao. Lakini ni wakati watu walipokataa kumwamini Yesu ndio ilifanyika hivyo. 70 AD serikali ya Roma ikaweza kuingia pale Yerusalemu, ikateka Yerusalemu, ikaangusha chini wale wote walikuwa pale, wengine wakauawa, wengine wakaweza kuingia katika hali hatari ya kukosa chakula, wakazingirwa na Rumi mwaka wa 70 AD baada ya Yesu kuwa amekufa, amefufuka, amepaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo serikali ya nne ni serikali ya Roma. Lakini baada ya serikali ya Roma kuinuka duniani, kwanza ikaunganyika mara mbili. Kwa njia gani? Serikali ya Roma, kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Constantino Max katika serikali ile ya Roma. Constantino Max akaamua kutoa capital city yake kutoka Roma ya magharibi akapeleka Roma ya mashariki mahali panaitwa Constantinople. Akapaita sawa na jina lake Constantine, akapaita sawa na jina lake Constantinople. Makao makuu ya Roma ikahamishwa. Lakini pale Roma ya magharibi haikubaki vile. Aliachwa bishop wa Rome akapewa mamlaka aanze kutawala hiyo sehemu kama kiongozi tu wa kanisa, na bado anashikilia mamlaka ya kiserikali kidogo. Lakini bado hiyo serikali hiyo Mamlaka ya kikanisa haikupewa nguvu ya kusimama kama nguvu ya kikanisa na kiserikali kikamilifu mpaka ilipofika mwaka wa 538 ndio walianza kutawala serikali na kanisa rasmi, na ikawa serikali yote inatawaliwa na mamlaka ya kanisa, na kanisa ikatumia nguvu ya kiserikali kutesa watu wa Mungu kutoka 538 mpaka 1798. Hii ni nguvu gani inainuka? Kwanza, ili hii nguvu iinuke, angalia kile kilifanyika. Roma ikagawanyika mara mbili, sawa na ile sanamu ya ndani mbili, kichwa cha dhahabu, ufalme wa Babeli, kifua na mikono ya fedha, ufalme wa Medi na Wajemi, tumbo na kiuno cha shaba, ufalme wa Ugiriki ama Uyunani, miguu ya chuma, ufalme wa Roma. Miguu miwili, Roma ya magharibi, Roma ya mashariki. Baadaye kule chini kuna vidole 10, Roma ikagawanyika mara 10, sawa na vidole 10. Mnyama wa Ufunuo wa Danieli 7, mnyama wa Danieli 7, mnyama wa kutisha ako pia na pembe 10. Kwa hivyo ufalme wa Roma ukawa kuna pembe 10. Pembe 10 zinasimamia nini? Baada ya Constantino Max hata kufika mahali pa kukubaliana na Ukristo, lakini wakaamua kuingiza upagani ndani ya Ukristo. Angalia vile kulifanyika. Serikali ile ya Roma ikawa na pembe 10. Pembe 10 zinasimamia nini? Turudi pale ndio nikuonyeshe pembe mdogo ni nani, ambaye ni sawa na yule Mfilisti, yule Goliathi. Ndio nimalize ili uone ya kwamba rais anapozungumzia Mfilisti vile jinsi ya kukabiliana naye, Mfilisti anaweza kuwa amekosa kumuelewa ni nani, lakini anazungumza kiunabii na asielewe. Na tunaelekea pale. Hapo ndipo tunaelekea. Vita za mwisho duniani ni kati ya watu wa Mungu wakisimamiwa na Daudi, watumishi wa Mungu wakisimamiwa na Daudi, wanapigana mwisho na nani? Na Mfilisti. Baada ya kuwa watu wa Mungu walikabiliana na simba, dubu, chui, mnyama wa kutisha, hatimaye mwisho ni Mfilisti, pembe mdogo, ambaye anatukana watu wa Mungu, kutukana hata jina la Mungu na maskani ya Mungu na hata wale ambao wanakaa mbinguni. Sasa hebu angalia, nilikuwa nisome wapi? Angalia. Kwa hivyo ufalme wa nne, Danieli 7. Ufalme wa nne ukagawanyika mara 10 sawa na pembe 10. Danieli 7 na mstari wake wa 23. Danieli 7:23. Kumbuka mnyama wa nne ako na pembe 10. Pembe 10 zinasimamia nini? Inasema hivi. Danieli 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaotawala, utakaokuwa mbali na falme zile zote, na utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande. Kwa hivyo ufalme wa Roma ulivunja dunia yote vipande vipande ili utawale, divide and rule. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu. Kwa hivyo ufalme wa Roma ukagawanyika mara 10. Mara 10 hizo serikali ya Roma iligawanyika sehemu 10. Sehemu hizo 10 ni gani? Ya kwanza ni France, ndio leo tunaita European Union. Ya kwanza ni France, ya pili Italy. France, Italy, Spain, Portugal, German, Switzerland, England, Eruli, Vandals na Ostrogothi. Lakini tumeambiwa pembe mdogo, serikali pembe mdogo, mwingine ataondoka baada ya hao, naye atawang'oa wafalme watatu, atang'oa mataifa tatu. Kwa hivyo serikali ya Roma ikagawanyika mara 10, lakini kukainuka serikali pembe mdogo ikang'oa mataifa tatu. Mataifa tatu yaliyong'olewa ambayo leo hatuyasikii ni Heruli, Vandals na Ostrogothi. Heruli ikang'olewa mwaka wa mara ya kwanza mwaka wa 476 AD. Ya pili kung'olewa ilikuwa ni Vandals mwaka wa 534 AD, 534 AD. Serikali ya mwisho kung'olewa ilikuwa ni Ostrogoth mwaka wa 538, ndio serikali ya pembe mdogo ianze kutawala rasmi. Ianze kutawala rasmi. Sasa hebu angalia zile pembe 10 zilizoinuka na tatu zikang'olewa. Zile tatu zilizong'olewa, angalia, Heruli, Vandals, Ostrogoth ziling'olewa kwa nini? Ziling'olewa, ukisoma historia utapata kwamba ziling'olewa kwa sababu walikatana na fundisho ambayo iliinuka na serikali ya kiibada, serikali ya Kiroma, lakini serikali ya pembe mdogo iliyoinuka duniani, ambayo tutaangalia ni serikali gani hii. Hii serikali ya pembe mdogo ilipoinuka duniani ilikuja na fundisho ambalo linaitwa Utatu, Trinity, na ikawa hiyo fundisho inafaa kukubalika, maana upagani na Ukristo umeletwa pamoja chini ya ibada moja, na pia wakaleta fundisho la utatu ya kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, ya kwamba uungu umetengenezwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mungu watatu wanatengeneza uungu, Mungu watatu. Na kama sivyo, tukisema Mungu mmoja tunamaanisha Mungu mmoja huyo ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wakishikana watatu wanatengeneza Mungu mmoja. Lakini sivyo Biblia inavyofundisha. Maana tutaendelea kufundisha ili kwamba uelewe ya kwamba Biblia ifundisha kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hapana. Na ifundishi uungu unatengenezwa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, Mungu watatu. Hapana. Lakini Heruli, Vandals na Ostrogothi walipoinuka wakapinga hiyo, wakang'olewa. Yakabaki ile mataifa yaliyokubaliana, mataifa yote throughout Christendom, mataifa yote yaliyokubaliana na Ukristo, waliokubaliana na fundisho hilo la utatu walikubaliwa, waka hivi. Yakabaki ngapi? 7. Haya yalikubaliana mafundisho ya serikali pembe mdogo iliyoinuka duniani, na serikali pembe mdogo ikasapotiwa na hizi serikali 7. Nitakuonyesha sasa hivi. Sasa wacha tupige hatua. Sasa hizi tatu zilizong'olewa zikabaki 7. Hizo 7 leo zinajulikana. Leo watu wanajua Ufaransa iko France, Ufaransa, Italy, Italiano iko, Spain, Portugal, German, Switzerland, England zipo 7. Lakini haya mataifa ya Roma yalitawala dunia yote kwa njia ya divide and rule. Walikuwa vunje dunia yote vipande vipande na kuikanyanga serikali ya Roma. Walifanya hivyo, ni kweli. Walikuja hata Afrika wakapata Afrika ni sehemu moja kubwa tu, lakini haikuwa imepewa majina ati Kenya, Tanzania, Uganda, hapana. Huku kulijulikana, Afrika ilijulikana kama nchi ya watu weusi, Kushi, Ethiopia, na sehemu nyingine ikaitwa Egypt, Misri. Lakini walipokuja Afrika wakaamua kuonyesha Afrika sehemu sehemu, wakaenda makao makuu ya German, kule German yanaitwa Berlin, wakafanya mkutano mkubwa unaitwa Berlin Conference, wakafanya kitu kinaitwa Scramble and Petition of Africa. Wakaamua kung'ang'ania Afrika na kung'ang'anisha sehemu sehemu. Baada ya kufanya hivyo, ni kweli Afrika iliweza kuunganyishwa sehemu sehemu, na hata leo vile tunaishi ya kwamba Afrika tayari imegawanyishwa na wakaitawala. Kenya wakachukua sehemu moja wakaita Kenya, ikatawaliwa na England, sehemu moja ya Roma, Uingereza. Jirani zetu wa Tanzania walitawaliwa na Ufaransa na Ujerumani, maana Tanzania imetengenezwa na nchi kavu ambayo inaitwa Tanganyika, alafu Zanzibari zikaunganishwa ikaitwa Tanzania, katawaliwa na German na France wakati wa ukoloni, wakatawala dunia yote, Scramble and Petition of Africa. Amerika wakaonyesha sehemu mbili, North America, South America wakatawala. So dunia yote ikatawaliwa na Roma, na ni kweli walifanya hivyo, wakatawala kama vile Biblia ilivyotabiri ya kwamba watatawala dunia yote, wataikanyanga, wataivunja vipande vipande ndio waikanyange na kuitawala, na wale ambao watakubaliana nao wanaondolewa. Heruli, Vandals na Ostrogothi, mataifa yao yakaondolewa kwa sababu ya kukubaliana na serikali ya Roma yote. Sasa hatimaye serikali ya mdogo inapoinuka inang'oa mataifa tatu, inaisaidiwa na yale mataifa saba yaliyosalia kwa ajili ya kung'oa ya mataifa tatu. Sasa maana yale mataifa saba ndio ilikuwa na nguvu ya jeshi. So walitumia majeshi kuondoa hizo mataifa matatu. Sasa hebu tupige hatua tuangalie pembe mdogo ni nani ambaye anafananishwa na Goliathi. Pembe mdogo ni nani? Pembe mdogo ni nani? Maana anatukana watu wa Mungu, anatukana Mungu, jina lake, maskani yake, kama vile pia yule anaitwa Goliathi anavyotukana watu wa Mungu. Ndivyo hii serikali ya mwisho duniani, serikali ya pembe mdogo, ndivyo inavyofanya. Serikali hiyo ndiyo Yohana aliona, serikali yenye nambari 666, serikali ya mwisho duniani kutola dunia. Na ni baada ya serikali ile ndiyo Mungu atasimamisha ufalme wake wa milele, ufalme wa jiwe utakaoangamiza falme zote za dunia na kusimamisha ufalme ule wa milele.
Sasa hebu angalia pembe mdogo ni serikali gani? Tumeona Danieli 7, hebu nisome nirudie mstari wa 8. Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine kazuka kati yao, na ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Maneno makuu. Kitabu hicho cha Danieli 7:24, habari za zile pembe 10 ulizoziona katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine pembe mdogo ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Kwa hivyo ni serikali ambayo inanena kinyume cha Mungu, ni serikali ambayo inatesa watu wa Mungu, ni serikali ambayo ilipoinuka duniani inaamua kubadilisha majira na sheria za Mungu. Sasa wacha tupige hatua. Hii ni serikali gani? Ufunuo 13 mstari wake ni wa 5, mstari wa 6 ilisema ya kwamba alifunua kinywa chake akamtukana Mungu, jina lake, maskani yake, na wakao mbinguni. 13:5 ikatuambia alikuwa na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33, Wayahudi wakamjibu wakamwambia Yesu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu ajifanye mwenyewe Mungu. Kwa hivyo mwanadamu akijifanya Mungu anakufuru. So hii serikali inakufuru, inajifanya Mungu na inachukua majina ya Mungu. Ukiangalia kitabu ni kile cha Ufunuo 13, ukianzia mstari wake wa kwanza, maandiko itakwambia kwamba yule mnyama alipoinuka mwenye nambari 666 alikuwa na majina ya makufuru. Kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu. Sasa hii serikali ina maana ya kwamba serikali ya kibinadamu, na wanadamu walio na heshima zao wasipokuwa na akili ya kumheshimu Mungu ni kwamba wanafanana wanyama wanaopotea. Sasa hii serikali ni ya wanadamu, wanadamu wamejifanya Mungu. Mungu wanatukana mpaka jina la Mungu. Mungu ana jina gani? Kitabu cha Yohana 17. Yohana 17 na mstari wake ni wa kwanza. Yohana 17 na mstari wake ni wa kwanza. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kuja kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Kwa hivyo Yesu alipoinua macho yake mbinguni kuelekeza Roma, maana hii serikali ndogo inainuka kule Roma, ikang'oa mataifa matatu, yanabaki mataifa saba. Ndio inaitwa leo European Union, umoja wa Europa. Sasa pembe mdogo anapoinuka, maandiko anasema ya kwamba anaenda maneno makuu ya makufuru, anajifanya Mungu, serikali ama ni system ambayo mwanadamu amejifanya Mungu. Na ni system ya kiibada, maana ukisoma Ufunuo 13 mstari wa 4 inasema watu wataabudu njoka shetani kwa kupitia kumwabudu yule mnyama, maana alimpatia uweza wake ili watu wamwabudu yule mnyama. Serikali ambayo ni serikali ya mwisho duniani, ambayo ndio watu wa Mungu wanafaa kupigana nayo kipindi cha mwisho duniani. Na tabia zote za serikali zilizotangulia ziko katika ufalme ule wa mwisho wa pembe mdogo. Maana Danieli 17 mstari wa Danieli 7:12 inasema ya kwamba wale wanyama wengine wote walinyang'anywa mamlaka yao, lakini tabia zao zikadumishwa hata kipindi cha mwisho duniani. Sasa sikiza kwa makini. Kitabu ni kile cha Yohana, Mungu ana jina gani? Yohana 17, Yesu ameelekeza macho yake mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kuja, mtukuze mwanao ili mwanao naye akutukuze. Huyu baba anaitwaje? 17:11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni anaitwa Baba Mtakatifu, Holy Father, Baba Mtakatifu. Kama wanasema Asa Mutheu, Wameru wanasema Fafa Mutheru ama Hawa Mutheru, Wameru wanasema Baba Mukembu, Wakisii wanasema Tato Muchenu, Wajaluo wanasema Wolmaler, Wamasai wanasema Papa Sinyati, Holy Father, Holy Father. Sasa Baba Mtakatifu akiwa mbinguni, kuna serikali ingine iko duniani, iko kule Roma, serikali ya Baba Mtakatifu ndio serikali ambayo ndio mwisho duniani, inatukana Mungu na kutukana jina lake na maskani yake, lakini watu wana habari. Ndio Daudi wa mwisho duniani, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Kama vile Daudi alikuwa mtumishi Wanafaa kupigana na Mfilisti yule. Lakini Sauli, kiongozi wa Israeli, ameshindwa kupigana na yeye. Silaha anazotumia ni sawa na zile za nani? Anatumia silaha sawa kiongozi wa Israeli, kiongozi ama uongozi wa watu wa Mungu. Silaha wanazotumia ni sawa na za Mfilisti. Lakini Daudi amekataa hizo silaha. Na ukisoma kitabu ni cha Waefeso, Ephesians 6:11, 12, ukiteremka inakwambia kwamba vita zetu si za mwili na damu, bali zina nguvu, zinapigana na falme za giza hii, wakuu wa giza, napigana shetani na wakuu wa giza wanaokubalika kutumika na shetani. Na wapendwa, hebu angalia serikali ya mwisho duniani inaleta giza duniani. Hata rais nilisikia akitaja mambo ya giza, wingu la giza linatanda, na ni kweli wingu la giza linakuja. Maana giza inakuja duniani wakati watu wamekataa maandiko. Hebu sikiza kwa makini, wakati watu wanakataa maandiko kama nuru, maandiko ndio nuru. Nuru ya watu wa Mungu inapatikana kwenye maandiko. Neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Watu wakataa neno la Mungu wataingia katika giza. Ndio maana leo unaona watu wanaingia katika giza, wanakufa kwa sababu ya ushenzi wa kutoelewa ama kutofahamu neno la Mungu inasema nini. Watu wamekuwa na kutochunguza maandiko, wanadanganyika, wanaishia kufa kifo ambacho hawangekufa kama wangechunguza maandiko na kuelewa maandiko yanasema nini. Na hakuna mahali maandiko amesema Mungu amesema mahali ama Yesu akasema mahali popote watu wafunge wakufe ndio wamuone Yesu. Hapana. Maandiko yanasema bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Mungu. Lakini si kufunga ukufe ndio umuone Yesu. Hapana. Sasa hebu angalia, kuna kitu ambacho nataka kukuonyesha ya kwamba hii serikali Paulo aliiona akasema hivi, na uone ndio serikali ambayo ni hatari, imeteka watu duniani na watu wana habari. Kitabu cha Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 2, Yesu alizungumzia chukizo la uharibifu. Sikia Paulo anahitaji hiyo serikali. Kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 na mstari wake kuanzia wa 3. Ukianzia mstari wa kwanza itakuonyesha kwamba ni kuhusu kurudi kwa Yesu mara ya pili ama siku ya Bwana kuja. Inasema mstari wa 3, kwa maana Wathesalonike wa pili, samahani, karibu nisome wa kwanza. Inasema 2:3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana siku ya Bwana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, watu wakengeuke wache maandiko. Na ni kweli ukengeufu umekuja. Leo watu wamekengeuka maandiko, falling away, wameondokea kweli, sasa wamerudi. Wale ambao walikuwa wamesimamia haki na ukweli na neno la Mungu, sasa wameanza kuondokea kweli, ukengeufu. Inaendelea kusema usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hiyo ni serikali ambayo mwanadamu ameketi amejifanya Mungu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, hata yeye anajifanya Mungu, anaitwa Baba Mtakatifu. Serikali hiyo ya kiibada ni serikali ya kiibada. It is a religious political system, church and state. Verse 8. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule hasi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Kwa hivyo Bwana ndiye atamwangamiza. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanapigana naye kwa njia ya maandiko, lakini Bwana ndiye atakayemwangamiza. Kwa hivyo Bwana atamwangamiza kwa niaba ya watumishi wa Mungu kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Bwana atamwangamiza. Mstari wa 9. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Kwa hivyo si shetani mwenyewe, lakini anakuja kwa mfano wa kutenda kwake shetani. Endelea kusema kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Hazifanyi yeye sana sana, ametumia wengine kuzifanya. Manabii wa uongo ndio wanazifanya hizo. Na wengi huenda wasielewe ya kwamba wale manabii wa uongo wanatumika na yeye kuzifanya ishara za uongo ili watu wadanganyike, wadumu kwenye ibada ya uongo. Inasema na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wauamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa hivyo wale ambao hawataki ukweli wapate kuokolewa, kazi yao ni mambo ya kujifurahisha. Ndio maana mambo ya disco danza imeletwa mpaka makanisani. Watu badala wa msifu Mungu kwa nyimbo ambazo zinampendeza, wameleta mikatiko kanisani. Badala ya watu waende kanisani kusikiza neno la Mungu, wameenda mikatiko. Disco imeletwa kanisani. Unasikia Lingala ya Yesu, Ndombolo ya Yesu, rege ya Yesu, ziko wapi kwa Biblia? Beats za nyimbo za Mungu si sawa na beats za nyimbo za ulimwengu. Huwezi kucheza wimbo wa Mungu kama Lingala, kama Ndombolo, kama rege, huwezi. R&B na vitu kama hizo. Nyimbo za Mungu ni hymnos, nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Beats zake, yani wimbo ya Mungu iko na harmony, yani ina harmonize vizuri, rhythm na kila kitu. Ukitaka kuelewa vile nyimbo za Mungu zinaimbwa, enda usome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 5 kuanzia 12 teremka, uone vile watu wa Mungu waliimbia Mungu. Si kwa mikatiko ambayo tunaona makanisani leo, kwa sababu watu wamependa. Shetani alipojua ya kwamba watu wamependa mambo ya kujifurahisha, akaleta hiyo kujifurahisha kanisani, ndio watu wadanganyike, wadumu katika uongo. Ndio maana watu wengi wamedanganyika. Leo wahubiri wengi wa uongo wameletea watu mikatiko, na ukitaka kuelewa lazima wapime katika maandiko. Usipowapima maandiko, usipoelewa maandiko, utadanganyika na wao. Ndio maana unauza vitambaa vya makamasi, wakisema ni vitambaa vya upako. Wanauza mafuta ya chuma wakisema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakai kwa chupa. Wanauza maji sijui ya baraka imewekwa kwa chupa. Yesu hakufanya vitu kama hivyo, wala Paulo wala mitume. Hakuna mtume yeyote aliuzia watu wa Mungu vitambaa, maji, mafuta kwa chupa. Hakuna. Kwanza mafuta ni Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu hakai kwa chupa, na Roho wa Mungu anakaa ndani ya wale ambao wanamtii Mungu. Matendo ya Mitume 10:38 inaonyesha kwamba mafuta ni Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anakaa kwa wale ambao wanatii Mungu, kulingana na kitabu cha Yohana 14:15, mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Matendo ya Mitume 5:39, 32 samahani, 29 kufika 32. 32 nzuri. Inaonyesha ya kwamba Roho wa Mungu, nasi tu mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye amewapa wale wamtio. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakaa ndani ya wale ambao wanamtii Mungu. Na hivyo wapendwa, acha tupige hatua. Kwa hivyo hii serikali ilipoinuka duniani inaitwa chukizo la uharibifu, kama ilivyo neno nabii Danieli. Paulo amesema anaitwa mwana wa uharibifu. Yesu alimuita chukizo la uharibifu. Wacha tuangalie chukizo la uharibifu, Danieli 11. Danieli 11, alafu ninapoenda kumaliza. Unaujua kwamba waliazimu kubali majira na sheria. Hiyo ukitaka kuelewa zaidi, naomba uende uangalie mahali video katika Sauti Nyikani Ministry channel ya YouTube ambayo nimeweka kuhusu alama ya mnyama. Andika tu alama ya mnyama, fungua hiyo kwa Sauti Nyikani Ministry, itakuletea hiyo video ambayo inazungumzia alama ya mnyama ni nini na ililetwa aje na inakuja aje. Asante, tubarikiwe. Tunaangalia kitabu ni kile cha Danieli 11 na mstari wake wa 31. Danieli 11:31, maandiko yanasema hivi: na wenye silaha watasimama upande wake. Wenye silaha, yale mataifa yalisimama upande wake, yale mataifa saba yaliyosalia yaliyokuwa na silaha, wenye jeshi. Inasema na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Hatimaye chukizo la uharibifu, pembe mdogo, serikali ikasimamishwa duniani. Na ukitaka kujua huyo pembe mdogo ama hii chukizo la uharibifu ni mfalme, sikiza huyo mfalme, maandiko anasema naye mfalme, mstari wa 36, Danieli 11:36, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana aliyokusudiwa yatafanyika.
Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake. Naye hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha, vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Unaona? Kwa hivyo ni serikali inapoinuka duniani, wana mfalme anajiinua juu ya kile ambacho kinaitwa Mungu. Na hapa hatuzungumzii mtu, tunazungumzia system. Mwenye anakalia hicho kiti anajiinua juu ya Mungu na kujifanya Mungu na kutomheshimu Mungu. Na baada ya hiyo wanaamua kuheshimu Mungu wa ngome, Mungu wa sanamu, Mungu wa ngome. Kwa hivyo ako na Mungu wake kando na Mungu wa mbinguni, Mungu wa ngome, Mungu wa utatu, Mungu ambaye pia anachongwa chongwa sanamu ya Maria, Yusufu, nani wanachonga. Mungu ambaye hakujulikana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, baba zetu wa kale wakujua Mungu huyo. Unaona? So ataheshimu Mungu mwingine kando na Mungu wa kweli wa mbinguni, na yeye pia atajifanya Mungu. Na anapoinuka duniani baada ya kujifanya Mungu, akaazimu kubadili majira na sheria za Mungu. Majira akabadilisha. Ni kweli leo ukiangalia 7 watu wanasema ni saa 1. Ukiangalia 8 unasema ni saa 2, lakini 7 haiwezi kuwa 1, 8 haiwezi kuwa 2. 9 wanasema ni saa 3. Ukichukua 7 utoe 1 6, ukichukua 8 utoe 2 6, ukichukua 9 utoe 3 6. Hiyo ni 6 ya kwanza tu kwa masaa. Akasema siku inaanza saa 9 za usiku, si jioni jua likitua. Ukisoma Mambo ya Walawi 23, Mambo ya Walawi Leviticus 23 mstari wa 32 itakwambia kwamba siku inaanza jioni hata jioni. Ukisoma Marko 1:32 inakwambia jioni ni jua likitua. Siku inaanza jioni jua likitua. Mwanzo 1:5 ikawa jioni, ikawa asubuhi siku moja ama siku ya kwanza. Mstari wa 8 ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili. Kwa hivyo jioni ndio inaanza siku. Usiku inasimamia usiku. Asubuhi inasimamia mchana, masaa 24. Sasa mchana ni 12. Yesu akasema. Sasa mchana 12. Yesu akasema hivyo kitabu cha Yohana 11:9. Ya kwamba sasa mchana ni 12. Sasa usiku 12, masaa yote 24. Lakini wao wakasema hapana, siku inaanza saa 9 za usiku ili watu wachanganye giza na nuru. Ndio maana maovu mengi yanatendeka usiku wakati watu wameenda kesha, sijui kwenda kushika Yesu, mtoto Yesu ati alizaliwa saa 9 usiku. Hakuna andiko inasema hivyo, wala hakuna andiko inasema Yesu kazaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Wale ile serikali ya kikanisa ile ama serikali ya kiibada ndio ilileta hayo. Serikali ya Roma ya kikanisa ndio ilileta hayo. Na ukitaka kuelewa zaidi, angalia hiyo mambo ya alama mnyama utaelewa. Sasa kando na hayo, wamebadilisha majira ya sheria ya Mungu ambayo iko na majira yake. Mungu alisema, hebu tuangalie ni sheria gani walibadilisha. Unajua ni vizuri tuangalie Ezekieli 22:26. Maandiko yanasema 22:26 kitabu cha Ezekieli ya kwamba makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumia siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu. Hiyo sabato ikafichwa, sabato ya Mungu ikafichwa machoni pa watu wa Mungu. Watu wengi wajui sabato siku gani. Lakini ukisoma vitabu vyote, Biblia usome, itakwambia kwamba kitabu cha Luka 23 mstari wa 50 teremka mpaka mstari wa 56 itakuonyesha kwamba siku ambayo Yesu alikufa msalabani, siku ya Ijumaa, leo tunaita Good Friday, ilikuwa ni siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Kwa hivyo tukitoka siku ya maandalio tunaingia sabato. Jioni ikiingia hivi, jua likitua, sabato imeingia. Kwa hivyo Ijumaa, tukitoka Ijumaa, jua likitua hivi, sabato imeanza mpaka hiyo siku ingine jioni ifike, sabato imeisha. Kwa hivyo sabato, ukitoka sabato unaenda siku gani? Hiyo Mathayo 28:1 inasema hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Good News inasema after the Sabbath a Sunday morning was dawning. Kwa hivyo tukitoka Sabbath tunaenda Sunday, tunaenda Jumapili. Tukitoka Sabato tunaenda Jumapili. Biblia inajieleza. Lakini hawa walibadilisha sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na Wakristo wengi leo wanaodai kuamini Biblia Wanaenda kanisani Jumapili kwa sheria ambayo ilibadilishwa ya Mungu, ikatolewa Sabato ikapelekwa Jumapili. Majira ya sheria hiyo ambayo Mungu aliweka yeye mwenyewe, akasema siku ya saba ni Sabato. Wao wakabadilisha wakapeleka siku ya kwanza ya juma, wakasema siku ya kwanza ya juma ndio itakuwa Sabato, na wakafanya watu waone kwamba siku ya kwanza ya juma ndio siku ya saba, kama vile ulifanya uone katika saa moja ni saba na saba ni moja. Vile walikufanya uone moja, ukiangalia moja useme ni saa saba. Pia uangalie siku ya kwanza useme ni siku ya saba. Na wanasema 1 o'clock. O'clock inamaanisha o apostrophe clock, inamaanisha opposite clock. Kwa hivyo unaposoma unasoma opposite. Kwa nini tusome opposite? Tusome tu vizuri. Lakini hiyo inabidi usome hivyo, maana tayari serikali imeshakubaliana mafundisho ya serikali hiyo ya kikanisa na ikawekwa katika masomo yetu. Lakini ninashukuru Mungu maana historia ya Biblia, yaani historia ya dunia yote iko hapa hapa. Yaani Mungu ameeleza na mambo mengi zaidi ya hayo. Ningekuwa na muda ningekuonyesha mambo yanayofanyika saa hii, mambo ya corona vile imesumbua dunia. Kwa nini inasumbua dunia? Iko na laana. Ni kwa sababu dunia inaenda kukataa Mungu na kusimamisha mafundisho ya uongo ambayo inatokana na serikali ya pembe mdogo. Serikali ya pembe mdogo wameleta pia mafundisho ya kwamba ndoa ya mume na mume si hivyo tu peke yake, inaweza kuwa ndoa kati ya mke na mke na inaweza kuwa kati ya mume na mume. Watu wanaweza badilisha mpaka jinsia zao. Kama ulikuwa mwanaume, wanasema kunaweza kuwa na transgender, na tunawakubali wakiwa hivyo, ya kwamba unaweza badilisha jinsia yako. Kama ulikuwa mwanamume, mwanamke ujifanye wewe ni mwanaume, na kama ulikuwa mwanaume ujifanye wewe ni mwanamke. Ni transgender. Unaona? Bisexual, mtu anajifanya yeye bado ni mke, bado yeye ni mume. Jifanya bisexual. Mungu hakufundisha hivyo. Kisoma kitabu cha Mathayo natumai 19 mstari wa 4, itakwambia kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke. Hawa naleta hiyo, na ilitabiriwa katika kitabu cha Warumi 1:22 ya kwamba hii serikali itakapoinuka, wakati wanajinena kwamba wako na hekima, walaipumbazika, wakabadilisha kweli ya Mungu wakaifanya kuwa ni uongo. Wakafanya wanaume wabadilishe matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, na wanawake vile vile wakabadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume wakaanza kuakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, wakachana wanawake, wakaacha kutumia wanawake. Utasoma kitabu cha Warumi 1:22 anzia 22 teremka mpaka 27, itakuonyesha. Na Mungu akasema anawaacha katika tamaa zao za aibu, maana hawataki ukweli. Na hivyo watu wa Mungu, kipindi cha mwisho duniani, kipindi cha mwisho duniani ni ya kwamba Goliathi ambaye tutapigana naye kipindi cha mwisho duniani, wanaopigana ni watumishi wa Mungu kama Daudi. Na uongozi wa watu wa Mungu Israeli ya leo waanzia Sabato, uongozi hawataingia katika vita ile, wataongopa kama vile Sauli. Watakaopigana vita vile ni nani? Ni watumishi wa Mungu kama Daudi ndio watapigana vita zile. Wako na jiwe ya mwisho moja ya kumalizana na nani? Na Mfilisti, yule ambaye anatukana watu wa Mungu, anatukana jina la Mungu na maskani yake. Vita za mwisho ziko hapo. Vita za mwisho za ibada ziko, vita za mwisho duniani za ibada. Na watakaopigana vita hizo ni watumishi wa Mungu wanyenyekevu, wako tayari kutumiwa na Mungu. Wengi wataondokea, maana vita zitakuwa kali. Leo tunaweza kosa kuelewa, lakini wacha alama mnyama isimamishwe na mnyama mwenye nambari 666. Wale ambao wako katika vita hivyo, wako katika wale ambao watasimama upande wa Bwana, Bwana watetee, wataonekana, watadhihirika dhahiri. Leo tunaweza kuwa tunalumbana mara huu maneno, mara huu makanisa yachunguzwe, mara wale ambao jirani wahubiri wachunguzwe kama hajasoma. Yohana Mbatizaji hakusoma na alisimamia haki na ukweli, alifundisha ukweli na alikemea mpaka wafalme wa dunia. Alikemea mpaka Herode. Hakuwa amesoma shule, hakuwa amesoma shule za theolojia, hakusoma. Hakuenda shule yote. Yesu vile vile alipigana na Mafarisayo na Masadukayo, viongozi wa kanisa wakati ule.
Alipigana Sanhedrin, viongozi wa kidini wakati ule, na hakuwa amesoma. Petro na Yohana, maandiko anasema makuhani na Mafarisayo waliona ya kwamba hao watu hawajasoma, lakini wakatambua kwamba kuna Yesu. Sikia ninapomaliza fungu la mwisho, ili hata wafalme wa dunia sija wakahusishwa katika vita hizi pasipo kujua. Rais nilimsikia akiongea vizuri, lakini huenda ya kwamba akapigana zile vita akiwa upande wa yule Mfilisti, akifikiria anapigana Mfilisti, kumbe anapigana Goliathi, kumbe ako upande wa Goliathi anapigana watu wa Mungu. So wafalme wa dunia jadhari sana, wasije wakapigana watumishi wa Mungu wakifikiria wanapigana na Goliathi. Hiyo ndio kitu nataka tuelewe mchana wa leo. Hebu angalia hii andiko. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4:13. Inasema hivi. Ni 4:13 kweli? Naam. Matendo ya Mitume 4:13 nasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. La muhimu ni kuwa pamoja na Yesu. Usipokuwa na Yesu utaua. Maana mchukia ndugu yake ni muuaji, na muuaji ana uzima ukikaa ndani yake. Wengi wako na chuki leo, wanachekelea ati Mackenzie ameua watu, wasijua hata wao ni wauaji, maana wako na chuki, wanachukia watu, wanachukia mpaka watumishi wa Mungu. Ni wauaji. Usipokuwa na Yesu ndani ya moyo wako, utakuwa na chuki na utachukia watu. Na hivyo ndio maana watu wa Mungu hawafai kuwa na chuki, wanafaa kuwa na upendo na kupenda hata wale wabaya. Yesu anasema Yohana 5, Mathayo 5:44, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Usipokuwa na upendo kwa wanaokuudhi na ukiwa na chuki na wao, ukiwa na chuki na wao, baba yako ni shetani, si wa mbinguni. Na hivyo ukiangalia Matendo ya Mitume 5, hebu sikiza wale walio viongozi wa madhehebu. Ndio maana nataka nikuambia kuna dhehebu iko na ukweli saa hii hakuna. Kama ilivyokuwa wakati wa Yesu, madhehebu ya Mafarisayo, madhehebu ya Masadukayo, wakuwa makuhani hawakuwa na kweli. Waliokuwa na kweli ni watumishi wa Mungu wanyenyekevu, mitume, Yesu na pia Yohana Mbatizaji. Ndio walikuwa na kweli. Na wakuhubiri, wakushirikiana na Sanhedrin, na wakushirikiana wakuwa wa makuhani ama viongozi wa kidini katika kusimamia haki na ukweli. Hawakushirikiana wao katika kuhubiri kwao. Yohana alihubiri kivyake. Yesu alikuwa na irregular line, alikuwa upande wake na hakuwa amesoma. Yohana Mbatizaji alikuwa amesoma. Unaona? Kwa hivyo hakushirikiana kwa sababu kushirikiana wao ndio maana walikuwa wanamuuliza, wewe unahubiri kwa mamlaka ya nani? Hata kipindi cha Biblia ni hivyo. Wasomi watakuwa wanauliza hawa wanahubiri kwa idhini ya nani? Maana hawana cheti. Hawana cheti. Wanahubiri kwa idhini ya nani? Ndio maana watatumia serikali kuwasimamisha. Hata Mafarisayo, Masadukayo, wakuwa makuhani walitumia serikali kuwanyamazisha. Yohana Mbatizaji akakamatwa, akakatwa kichwa. Yesu akajaribu pia kusimamishwa, kitabu cha Mathayo 27 mstari wa kwanza, wakuwa makuhani, Mafarisayo na wazee wa watu wakaweka baraza, wakasema huyu Yesu tunafaa tutafute vile tutamuua. Na kwa sababu hataki kuonekana wao ndio wameua, wakaamua kuhusisha wafalme ama viongozi wa serikali ya Roma kumuua nani? Yesu. Wakamkamata wakampeleka kwa Herode. Herode alikuwa ni mfalme wa dunia wa serikali ya Roma, wakamhusisha pale. Unaona? Lakini imaanisha ya kwamba wafalme wa dunia wakinyenyekea mbele za Mungu na wakubali ibada ya kweli ya Mwenyezi Mungu hawataokolewa. Wataokolewa. Hata Nebukadneza aliokolewa baadaye kufundishwa na Mungu na akanyenyekea na Mungu akamsaidia. Baadaye huenda Nebukadneza atapatikana mbinguni, maana baadaye alinyenyekea wakati alikulishwa nyazi miaka 7. Sasa hebu angalia Matendo ya Mitume 5, pia mitume pia walifanywa hivyo. Matendo ya Mitume 5:17 inasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo. Masadukayo kwa wanaamini kwamba kuna ufufuo? Hapana. Wanaamini kama vile leo watu wa madhehebu wanaamini ya kwamba mtu akikufa hajakufa, ameenda mbinguni, ama ameenda mahali kuteswa, ama ameenda katika ziwa la moto anachomeka huko. Wakati Biblia haifundishi hivyo. Biblia inafundisha mtu akikufa ako kaburini na angoja Yesu arudi akuja kumfufua. Mavumbi narudi mavumbini. Unaona? Lakini leo madhehebu wanafundisha kwamba mtu akifa ameenda mbinguni. Inaitwa spiritualism. Ndio kiroho kinakutokea kinakwambia huu sijui nini.
Hiyo ni shetani anakukujia maroho ati anazungumza. Mtu ambaye leo anapeleka wafu maiti kanisani kuombea na anatoa misa kwa ajili ya hiyo maiti, ina maana ya kwamba anaamini maiti hajakufa, anaweza fanyiwa misa. Maiti hajakufa, anaweza ombewa kanisani, anaweza pelekwa kanisani aombewe kabla hajaenda kuzikwa. Yesu alipokufa kupelekwa kanisani ama hekaluni, alienda kuzikwa direct. Na hakuna mtu wa Mungu katika Biblia baada ya kufa kwake alipelekwa kanisani wala kufanyiwa ibada. Haiko. Wakati tunaenda mazishi, mtu akizikwa pale tunaenda mazishi, tukienda tunahubiria wale, sisi tuhubiri wafu, tunafaa kuhubiria wale wako pale, wajue ya kwamba hata wao hatima yao ni hiyo, lakini wanafaa kunyenyekea mbele za Mungu, watubu, wakubali ukweli, waishi katika kulingana na ukweli, ili wakifa wafe wakiwa upande wa Yesu, wasife wakiwa upande mbaya. Lakini leo watu wengi wamechanganyikiwa, madhehebu imechanganya watu kama ilivyo kwa wakati wa Yesu. Sikiza madhehebu alifanya na wakati wa mitume, wakati wa Yohana Mbatizaji. Ndivyo madhehebu yalichanganya watu wa akili, wakakosa kumwamini Yesu. Hata kipindi cha mwisho duniani watu watakosa kumwamini Yesu katika ukweli wake wa kipindi cha mwisho duniani, kwa sababu viongozi wa madhehebu wamedanganya watu, wamefikiria kwamba mambo ya Mungu ni kwenda kusomea. Swali, leo mimi Mutisya niende nisome shule theolojia na niwe sijaongoka, sina Yesu ndani ya moyo wangu, inamaanisha kile cheti kinaweza nizuie nisiue watu? Bado hicho cheti nikiwa nacho bado ninaweza ua watu nikiwa bado na hicho cheti. Kwa hivyo si cheti kinazuia mtu kutoua, ni Yesu kuwa ndani ya moyo wako ninakusaidia usiue. Kwa hiyo tusije tukachanganya mambo ya Mungu tukayafanya ni kama mambo ya dunia. Hapana, sivyo. Mtazamo wa dunia ni tofauti na mtazamo wa Mungu. Sikiza vile maandiko yanavyosema, Matendo ya Mitume 5, kisha nimalizie pale. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Kumbe hata wa madhehebu ya Masadukayo walijaa wivu kwa mambo ya Mungu, walikuwa na wivu ndani ya mioyo yao. Walipojaa na wivu walifanya nini? Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini Mungu ni nani? Akatuma malaika. Mstari wa 19, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu, endeni mhubiri. Mimi nakwambia hata kipindi cha duniani hivyo ndivyo Mungu atakavyofanya. Atakuwa watu wa Mungu wanashikwa wanawekwa gerezani. Mungu anatuma malaika wake. Kipindi cha kilio kikuu, wakati ujumbe unapeanwa kwa nguvu ya uweza wa Roho wa Mungu, ndio watu wa Mungu wakiwa gerezani, malaika watakuwa wanachukua, wanapeleka hata nje, wanawapeleka mahali kuna watu wako tayari kusikia ukweli, wanawaambia endeni mhubiri. Wanawapeleka pale dakika 10 hivi unakuwa umetuanga ujumbe, umemalizana na unachukuliwa na malaika unapelekwa kwingine. Kama Filipo alichukuliwa, anapelekwa kwa Ethiopia Eunuch. Watu walio tayari kusikia ukweli. Wakati huo Mungu atakuwa anajua ni nani wako tayari kusikiza ukweli, anabeba watu wa Mungu na malaika. Malaika wanatumika kubeba watu wa Mungu kuwapeleka mahali watu wako tayari kusikia ukweli. Wanapeana ukweli. Vita za mwisho duniani za ibada na ukweli wa mwisho duniani. Lakini viongozi wa madhehebu wanaenda kukataa ukweli. Mimi nakwambia ukweli, wanaenda kukataa ukweli, wataenda kuchanganya viongozi wa kiserikali, wapigana na Mungu na kupigana na watu wa Mungu, wasijue kwamba anatumika. Hata viongozi wa Roma walitumika kupigana na Yesu na kupigana na Mungu, wasijue kwamba walikuwa wanatumika na viongozi wa kidini, Mafarisayo, Masadukayo, wakuwa makuhani, kina Herode, kina Pilato walitumika, kina Kaisari walitumika na watu wa madhehebu kufanya hivyo. Serikali ya mwisho duniani bado ni serikali ya Roma, ujue hivyo. Ndio maana sheria zenye kutawala dunia ambazo zinajenga, zinahukumu watu katika mahakama kuu ya dunia inaitwa ICC, ni sheria za Kirumi. Rumi ndiyo yenye kutawala dunia hata leo. Hata walipodai kwamba wamepatia Waafrika uhuru wao, si kwamba waliwapea uhuru kamili. Waafrika hawezi kujitawala hivyo hivyo, hapana. Lazima wapate ushawishi kutoka katika mataifa ya Europa, waambiwe mtafanya hivi, msifanye hivi, isiende hivi, iende hivi. Kwa hivyo bado tuko chini ya utawala wa Roma hata leo, lakini Roma iliyogawanyika, serikali ya mwisho duniani na kiongozi ambaye anakuja kutawala wa mwisho ambaye tutapigana na yeye. Watumishi wa Mungu watapigana na watu, watapigana na ngumi wala kwa silaha za mikono, hapana, watatumia neno la Mungu. Ni serikali za kikanisa. Kanisa Watashikana serikali na kanisa atatumia nguvu ya serikali kutesa watu wa Mungu katika masuala ya ibada na katika masuala ya Mungu. Na hivyo watu wa Mungu, naomba nikomee pale kwa leo. Yesu anasema mjifunze kwangu, Mathayo 11:29. Mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kila mtu ajifunze kuwa mnyenyekevu. Uwe ni mtu wa kawaida, iwe wewe ni kiongozi wa serikali, uwe ni kiongozi wa kidini, usikubali kuwa na chuki, usikubali kuwa na wivu. Uanze kusema wale ambao hawajasoma wasimamishwe kuhubiri, kana kwamba wewe ndiwe unayeelekeza ni nani unafaa kuhubiri na nani unafaa kuhubiri, kana kwamba serikali inafaa kutambua ni nani unafaa kuhubiri na nani unafaa kuhubiri, wakati Mungu ametuma watumishi wake wahubiri. Mungu atusaidie. Na nyadhifa zote za serikali wajihadhari, wasipigane watumishi wa Mungu, wao wanapigana Mungu, wasijue wanapigana Mungu. Lakini mtu akiwa ni muuaji anavunja sheria za Mungu, na si sheria za Mungu peke yake, anavunja sheria za nchi ambazo asiendi kinyume na sheria za Mungu. Lakini sheria za nchi zikienda kinyume cha sheria za Mungu, tunaweza vunja hizo za nchi ili tutii za Mungu. Lakini sheria za Mungu ikiwa serikali itapigana nazo kwa kuweka sheria zao, basi hiyo tutavunja ili tuweko gerezani, tukuwa tumevunja sheria za nchi ambazo zinapigana sheria za Mungu. Mungu na tujalie neema. Hatuwezi pasipo Yesu kutuwezesha. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umenijalia kuangalia somo hili. Bwana, jina lako litukuzwe. Wasaidie mpaka wafalme wa dunia, wasaidie hata watu wa kawaida, wasaidie hata viongozi wa kidini, wasaidie waweze kujichunguza mioyo yao, wasaidie hata wahubiri wajichunguze mioyo yao, waone kwamba wako katika imani ya Biblia, wako katika kweli ama wameacha maandiko, ili kwamba Bwana tuweze kutubu, kurejea kwako na tuweze kunyenyekea miguuni pako, ili Bwana utuinue kwa wakati ambao unafaa. Tushindanie katika vita za mwisho duniani. The victory is yours, O dear Lord and our God, the Lord of hosts. Tunakutegemea wewe, tunakutumainia wewe, wewe peke yako ndiyo kimbilio la watu wa Mungu, ngome imara. Bwana, wote watakao kukimbilia, hakuna mmoja hakuna mmoja atakaye kukimbilia atakayekosa kupata hifadhi na ulinzi kutoka kwako. Bwana, tushindanie. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Bwana ubariki na Yesu atoshe.